Sasa tunaposhirikiana kusoma neno la Mungu katika kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia ile sura ya 5. Wagalatia ile sura ya 5 na ule mstari wa 16 tutaangalia pale mpaka 18. Ujumbe anasema kwamba roho ya tamaa, roho ya tamaa. Tujifunze roho iliyobeba tamaa. Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 16 mpaka ule wa 18. Baadaye tutaweka koma tutaenda 24. Unaweza kuweka mpaka 18 pale ukaweka koma afu 28. Maana tutaruka hapo tusome 24. Neno la Mungu linasema hivi katika Wagalatia hiyo 16, 16, Wagalatia 5 16 18 nasema hivi. Basi nasema amen. Sawa. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. 18. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya nini wapendwa? Ya sheria. Anasema basi nasema. Anaposema nasema ni agizo. Basi nasema enendeni kwa nini? Kwa Roho. Nasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Anatembea katika uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Yaani kwa lugha kusema kwamba hatazitimiza tamaa za mwili ni kwamba hataingia kwenye uovu. Ile dhambi haitamkaribia, maana yeye anaongozwa na nani? Na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema tamaa huua. Tamaa inaua. Tabia ya tamaa inaua. Tamaa ikikomaa inafanya nini? Inaua. Kwa tunaposema tamaa ni dhambi, kinachosababisha dhambi kutokea ni roho ya tamaa. Kwa hiyo haianzi dhambi kwanza, inaanza tamaa ndani ya mtu. Anatamani akaibe, anatamani aende kwa mganga wa kienyeji aweke miungu mingine, anatamani kusema uongo, anatamani roho ya uzinzi. Akimwona msichana amepita mbele yake, ili mradi tu aliyovaa sketi, yani yeye tu ni kwake anasikia tamaa. Kwa sababu kuna roho ya uzinzi iko ndani yake, tamaa. Kwa sababu roho ya uzinzi iko ndani yake. Bila sema mtazamaye mtu hata kabla hajafanya jambo lolote tayari ameshatenda nini? Dhambi. Ukimwazia mtu, akimwazia mtu vibaya, hata kama hujafanya tayari umeshatenda nini? Dhambi. Sababu dhambi ni imagination. Kwamba mtu anaanza kuimagine kwanza, kunakuwa na imagination inayoanza, kwamba anaanza dhambi ya kufikirika, kwamba tayari katika ulimwengu wa roho dhambi hiyo ilishafanyika, lakini kinachosubiriwa ni kwenda kutenda kwa uhalisia wa damu na nyama, lakini rohoni alishafanya, kwa sababu roho wa Mungu hayuko ndani yake. Ndio wanasema tamaa inazalisha dhambi. So kiwanda cha ndani ya mtu kinaanza kutengeneza kabla ya result ya matokeo ya nje ya picha ambayo unaiona kwenye maisha yako, unaoishika kwenye maisha yako, kwa sababu anaanza kufikiria, unajua amenifanyia tamkomesha. Hata kama hajamfanyia tayari imeshaandikwa dhambi. Ndio tamaa yake ya kusema tamkomesha. Haiwezekani amenifanyia hivi tamkomesha. Hata kama hajachukua sumu akamwekea kwenye maji au akafanya jambo, tayari ile dhambi ameshafanya nini? Ameshaifanya. Ndio maana Biblia inasema kwamba neno la Mungu linatuambia kwamba basi nasema nendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa maana kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho. Kwa kuna vitu viko viwili ndani ya maisha ya mtu. Mtu huyu mwenye nafsi anakuwa na vitu viwili. Kuna roho, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kuna roho Mungu na kuna roho ya nani? Ya shetani. Na wanasema mwili kazi yake unashindana na roho. Mwili unakwambia unajua, ili uvae vizuri lazima uibe upate fedha kanunue upige pamba.
Mwili unataka uvae nguo nzuri, ndio tabia ya mwili. Mwili hata kama una hela kula chipsi, utatamani ile chipsi. Kwa atatumia kila njia ya kona yoyote ili kwamba apate. Inawezekana ni madhara yakampata, akatumia njia ya shortcut ili autimizie nini mwili tamaa zake. Yaani lazima nipate hela kwa njia yoyote, katumia njia yoyote tu, kwa uongo, kwa udanganyifu, kwa utapeli. Na wengine walibeba magonjwa ya HIV kwa chips ya kuku, kwa sababu wametamani chips. Kakuta mtu ana HIV, iwe ni wa kike ni wa kiume, mwisho siku ile fedha aliyopewa kumbe amenunua ugonjwa kwa ajili ya chips mayai. Kapanikiza damu iliyochacha, damu iliyoharibiwa, damu yenye virusi alikuwa hana. Sikia, mwili vinawakiana tamaa. Sema bila shaka kwamba mwili unavutana. Ukaona watu wenye tamaa za mwili wakikaa pamoja wanaangaliana, wanavutana wenyewe. Yaani hata kabla hawajaongea, kwenye macho wameongea, kwenye akili wameongea, watajua wataenda wapi na wajuane kwenye siti wanasafiri. Na maana wakishuka kwenye basi wanasafiri kwenda mkoa, maana walikaa siti moja. Yaani wakiangaliana tayari uzinzi, sababu huyo amebeba roho ya uzinzi kwenye mwili na roho ya uzinzi kwenye mwili. Kwa hiyo wakiangaliana ile itataka, wanavyoendelea kuangaliana, yaani ule mvuto unawavuta, unawavuta, unawavuta. Wakishuka mahali wanasema leo tunapaki, tunalala hapa. Anamwambia twende, twende, maana ulishaongea. Wafika taanza kutongoza tena. Neno kutongoza ni lugha ya Kiswahili. Sasa sema kwamba mtumishi anaongea nini? Ila katika ulimwengu wao walishaanza kutongozana katika ulimwengu nini? Wa roho, kusio katika nini? Mwili. Yaani kila kitu kishamalizwa. Hujakuona dhambi ya macho. Kuna tamaa nini? Ya macho. Wanayamaliza kwa macho hata wajaongea. Yaani wamepiga na mistari na mipango yote na njia zote. Uongo. Hivi tuache tuseme tamaa ile nzuri. Kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya, si ndio? Kuna tamaa nzuri na tamaa mbaya na majibu mabaya inaua. Ila kuna tamaa nzuri, mnakutana si kwa ajili ya tamaa ya mwili, tamaa ya kiroho. Mama mchungaji, mlipokutana na mzee Lameck na baba Lameck hapo, mtumishi wa Mungu, mliangaliana, si ndio?
Amina.
Mkaangaliana, huyu ni mke wangu na huyu ni mume wangu. Sasa twende tukafunge ndoa sasa.
Amina.
Hiyo ni tamaa ya nini?
Amina.
Ya kiroho. Tutengeneze nini? Familia.
Amina.
Walisema tujitambulishe, hatutapita shortcut. Twende tutambulishe kwa wazazi.
Amina.
Mambo yaende vizuri. Kwa kila kitu kinaenda vizuri, nashangaa watu wanashangilia mambo hadharani, sio mambo kificho.
Amina.
Mwambie unajifichaga na wewe. Muulize tu yako unajifichiaga wapi? Muulize jirani yako unajifichiaga wapi? Kama mwambie kwa Yesu, kama una Yesu mwambie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunaangalia hilo eneo, namna ambavyo tunahitajika kujua roho za tamaa jinsi zinavyofanya kazi. Tabia ya tamaa huvuta, inavuta, ina convince, kushawishi. Inavuta, unaweza kuandika kushawishi. Kama unajua Kiingereza vizuri, convince. Mtu anapata kukonvinsiwa na mtu. So tamaa ina tabia ya kuvuta na kumshawishi mtu. Nilishazungumza kwamba kabla watu wanakuwa wamepatana, wameongea, wameelewana, watafanya nini, wataenda wapi, wameshakonvinsiana tayari, wameshawishiana katika ulimwengu wa roho. Amen. Kwa tamaa ina tabia ya kuvuta, inashawishi, alafu inang'aa, inang'aa mng'ao wa kipepo kama mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo tamaa huzaa dhambi. Sasa katika tamaa, tabia ya tamaa huzaa nini? Dhambi. Inazalisha nini? Dhambi. Tamaa tabia yake ni kuzalisha dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa nini anasema habari ya mwili? Mwili usipoulisha vizuri unadhoofika. Uongo, si ndio? Mwili usipoupa chakula na kupaka mafuta mazuri na ukuvisha nguo nzuri, unasikitika wewe mwenyewe. Mwili. Watu wakitaka kumwangalia mtu wanaangalia kwenye muonekano wa nini? Wa mwili, kwamba anapita kwenye mawe, yani kwenye magumu, anapita kwenye milima, yuko kwenye crisis, yuko kwenye mgogoro wa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watamwangalia appearance yake, ule muonekano wako, kabla hata hujaomba anajua huyu majanga, kachoka. Inawezekana mwili unaumwa au ana njaa. Uongo? Appearance ya mtu. Hivi unapokutana na mtu unajua huyu ni kibaka. Yaani hata kama ukikaa unajua sasa huyu ananifuata nyuma, sura yake huyu ni teja, si ndio? Maana sura ya teja haijifichi, inaonekana hata kuongea kwake unaona huyu sio salama. Kweli hapo umefanya maombi mpaka umeona teja, kilichokuonyesha ni nini? Mwili na macho yako ukimwangalia, appearance yake, muonekano wake, the way anavyoongea, jinsi anavyosema. Na kwenye maisha jifunze kuwasoma watu kwamba tapeli anapokuja kwako anakuja kwa tamaa zake, hajui kama anakupiga hiyo hela. Wale waliosimamia pesa za watu walipigwa miamala mpaka milioni 1, hajui kama wameajiriwa. Yeye anachojua tamaa ya nini? Ya fedha, ashike fedha, aibe, aondoke. Haya mengine utajijua mwenyewe, kama utafukuzwa kazi, kama utaachishwa kazi, kama utalipishwa, kama utapelekwa polisi. Yeye alishamaliza. Maana ndio tamaa ya kutafuta fedha amepata, akakuachia msaada. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye tamaa ya kimwili hana huruma. Aliye na tamaa ya kimwili siku zote yeye ni selfish, ana roho ya ubinafsi imekaa ndani yake, yeye tu, hataki wengine wapandishwe cheo kazini, hataki wengine wabarikiwe. Ni yeye selfish, ni binafsi, ana maisha ya ubinafsi, hataki kuwabariki wengine, maana kila anachokiona anatamani kiwe cha kwake. Uongo? Yaani anatamani hata mmiliki hata Yesu au Mungu, sababu tu hawezi. Mwenye tamaa, ukinunua kitu kizuri naye atakwambia naenda kununua nini kukomesha, takununua cha bei zaidi ya kwako. Tamaa, afu hana kitu. Ananunia kitenge cha waksi 45,000, lakini ndani ndio hela ya unga. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Eneo jingine, tamaa hufilisi. Tamaa hufilisi. Mwenye tamaa hata kama ameachiwa hela, kakipita kakipodozi kazuri tu, hata kama kilikuwa bwana atachukua. Akiona mwenzake amesuka nywele fulani, yeye hela hiyo ndio chakula, anaenda saluni, anakaa ananyosha miguu, anasukwa. Akishamaliza kusukwa ndio akili inarudi, itakula nini? Ila nimependeza, lakini takula nini? Badala yake amependeza, ameng'aa, anakaa na njaa, afu anapauka, nywele hazina nini? Thamani. Tamaa. Kafedha kadogo kako ndani kwa ajili ya kumanage familia, katuma kakipita, lete matumizi yanaachwa, yeye anaingiza ya kwake. Sasa huyo mume hata kufurahia matumizi nje ya chakula. So tunatenga fedha hii ni kwa ajili ya shopping ya watoto, hii ni kwa ajili ya kununua kiatu cha mtoto, hii ni kwa ajili, tusiguse chakula tu, Tusiaibike. Tukiaibika, chakula ni kitu very important. Tutaonyesha aibu yetu. Lazima tutunze kitu kinaitwa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una uwezo wa kula kuku, simwige jirani yako. Inawezekana na mkono mrefu kuliko wa kwako, yuko vizuri. Kula kuku kwake sio shida, sio bwana, vyanzo vya nini? Vya fedha. Lakini wakati mwingine ukila kuku wewe kwako ni maumivu na utamjutia. Ameenda kula chips kwenye banda la chips, anaeleka kuku kamguu kamekaa namna hii, afu hela alionayo ndio hiyo hiyo. Ni shilingi ngapi kaka chips? Mungu atanisaidia mbele safari. Yaani anajitia moyo wakati majanga, hana akiba. Ninajua nitapata tu. Kaza fulani atalipa deni langu. Yaani mpaka madeni anaanza kuona nitalipa deni langu jioni, wakati ana mwaka mzima hajalipwa. Tamaa. Kwa hiyo nikuwekea na hichi kipaja kidari. Haya, kidari inakuja kwenda chips. Akila ndio akili inafunguka. Shetani ameshamaliza, anapita hata kwenye msosi ili umalize hicho ulichokuwa nacho. Anaingiza roho ya tamaa ili kuweka uharibifu kwa hicho kidogo ulicho nacho, ili usije ukafika kwenye hatua za maisha yako. Sikia nikwambie, hatuishi ili tupate kula tu, tunaishi tuwe na progress nyingine. Lazima uwe na akili kwamba kuna wakati mwingine siishi kwa ajili ya kutafuta chakula. Kuna maisha mengine tunasomesha, kuna kununua kiwanja, kuna kujenga, ukae kwenye ploti yako. Na maana mtu aliona asiyekuwa mwenye roho wa Mungu zaidi, nazungumza ili wote tupone. Kuna wakati mwingine sawa, kuna wakati hujafika kumiliki hivyo vitu, lakini akilini mwako, kwenye kiwanda cha akili chako, uwe na kusema kwamba nipate chakula pamoja na ziada ya kufanya vitu vingine, ili kesho na kesho kutwa nisiingie kwenye madhabahu ya tamaa, kwamba lazima kuna wakati nijiongeze. Ni kweli maisha ni magumu, kazi zinatutosha kwa ajili ya chakula sana, sikatai, ndivyo ilivyo. Ni saa ya kumwambia Mungu, nipe na cha ziada. Na kuambia usipotambua hiyo roho ya kusema kwamba hichi ninachokipata ndio kinachotosha, na shetani atasema si unaona amekubali kwamba kipato alichonacho ni kidogo, na kinakuwa ni kidogo kweli kila siku. Hakuna kitu kingine cha pili utafanya. Ile ukiwa na big vision, ukiwa na maono makubwa ya kusema kwamba hata kama ninapata chakula kwa ajili ya watoto tu na kulipa kodi ya nyumba na nini, lakini ni akilini mwangu, Mungu naomba nisaidie nipate fedha ya akiba, nipe kitu kingine cha kufanya, au niongezee mradi, au kiwanda changu cha mawazo kianze kufikiria vitu vingine vya kufanya vya kutengeneza maendeleo ya kitu kinachoitwa nini? Fedha ya ziada ili nijenge. Nimeona haka kamshahara haka hatanitosha, Baba nishike mkono. Mungu akiangalia anaona kiwanda cha mawazo kiko vizuri, anasema kumbe amejiongeza wazo la pili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sababu asipokuwa na hiyo kitu, ndio watu wengi sana wanakuta wanaingia kwenye tamaa. Anaiba, anafanyaje? Siku moja nikiwa najenga, nimenunua mifuko ya simenti na nondo, nikaambia mimi naondoka. Ni Mungu ananiambiaje? Kwa naondoka na gari? Nimefika mahali Yesu acha gari rudi. Acha gari rudi, afu zunguka kwa nyuma. Kitendo nimepandisha tu, nimewaga, endelee, nitakuja baadaye usiku jioni. Ituje kulipana baadaye. Ninarudi kuta tayari nondo zinaburuzwa tatu zinapelekwa chini na mfuko wa simenti. Mimi nikawa nafuta kwa nyuma. Nikasema sasa nawapa adhabu, waziburuse mpaka wanakoenda, afu watarudi nazo. Na unajua mtu mwenye tamaa anaogopa, ametoa macho anafika mahali mlango, anashuka nazo bondeni.
Nikatokea mbele nikamwambia, ehe, mchungaji wewe uliondoka. Nikamwambia shida sio kuondoka, shida nimerudi, nondo zangu na mfuko wa simenti zinaenda wapi? Mchungaji, zina miguu. Unajua sababu alishikwa akili imeshavuruka. Kaniambia zina nini? Nika miguu ni nyinyi. Nikamwambia basi rudisheni basi nondo, geuzeni tugeuke. Ni za nani? Kwa kweli tumeshikwa tuna tamaa mchungaji, njaa tu hizi. Nikamwambia mimi niwalipe fedha. Tena tumepatana vizuri. Afu bado mnaniibia kweli njaa. Mmeshindwa kuridhika na hicho ulicho nacho. Haya tugeuke. Haya zifunge hapo. Nawe kamfuka simenti hapo. Haya kaeni pale. Naomba mniambie kilichowashawishi kuiba ni nini? Mmesema ni njaa. Si mama ameshaleta chakula, mama ntilie ameshakula. Na mimi ndio niliowalipia. Na soda nimewanunulia mlivyokuwa mna shukrani. Na maji nimewanunulia ya baridi nimekunywa. Dumu la lita madude yale yanataka yale ya kumimina uhai yale makubwa yale. Matatu sababu wanajenga huwezi kuwapa dumu moja. Wanywe maji salama tusikie furaha. Lakini bado mmeniibia. Nikamwambia niwafanyeje? Vyovyote mchungaji utakavyoona wema, ulitufanyia wema sisi tumefanyia vibaya. Nikamwambia ningeondoka, mlikuja kuniambia mmeuza, msingeniambia. Sema tusingesema. Sasa kwa vile mlisema msingesema, mliamua kumsaidia kuiba, siwaamini tena. Sasa ninachosema, inabidi mchanganye mbariga tena sasa hivi muondoke. Mmechanganya simenti hiyo, chapia hilo eneo, weke hizo tofali, zungushia huo udongo kishaisha, tuongee. Wameloa dhambi imekosesha mkate, wako kwenye hatua ya mwisho. Nikamwambia kilichosababisha ni dhambi, ndugu zangu. Hata sawa nasema tawasamehe, sitakuwa na amani tena, maana mimi nilivyoondoka nilikuamini wewe fundi mkuu kwamba vijana wako wewe ndio uliofundisha kupeleka, na kuaminije tena? Hata kama ingekuwa ni wewe, sikuamini. Nikamwambia sasa bwana, leo ulishaingia tamaa sawa, ni njaa na nini? Sasa njaa yako imeishia. Nafikiri njaa yako imeongezeka zaidi. Nikamwambia kwanza sasa kazi hamna. Naomba nipigie leo kwa tukijenga mpaka sehemu fulani shilingi ngapi? Piga mahesabu mliozunguka tofali hizo ngapi? Fedha yenu siwadhulumu. Hii hapa. Wekeni machepe yangu na vifaa vile vya kwenu ondoke navyo. Tena muondoke nikiwa hapa sasa mapema. Tena msioge, mkaogee mbele ya safari. Hamna kuchezea maji hapa. Yesu wakati. Dhambi inazaa mauti. Ilizaa mauti ya kukosa fedha. Kaondoka. Sio waliongea mbele ya safari watajua wenyewe, lakini tunasema kwamba wapendwa, mwili una tamaa sana. Ukiutii mwili utakuletea shida. Tukitii tamaa za mwili, lazima kuna kitu ambacho kitaingia ndani ambacho sio cha Mungu. Ishi maisha ya standard yako jinsi unavyotakiwa kuishi. Ishi maisha ya uwepo wako jinsi ulivyo. Subiria Mungu atakuinua kwa wakati wake. Kuna watu waliingia kwenye tamaa, leo hii wameambiwa mwage damu za watoto wao, za wake zao, na baadaye wao kufa. Tamaa ya fedha, mali, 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 mwili. Ili salio lisome, anayeonekana mjini kwamba ana fedha, lakini kumbe kajichimbia kaburi, anatembea kwenye madhabahu ya adui kwa sababu ya tamaa ya fedha. Mtu asikushawishi kwa habari ya kutafuta fedha ya kipepo, inaua. Bora ukawa na amani ya Mungu wako uliye nayo kuliko kuwa na fedha ya miaka 20, ya miaka 30 na bado ukapoteza watu muhimu kwenye maisha yako ambao Mungu aliwaleta kwa ajili ya kuishi duniani.
Alafu leo mtu anatoa kafara ili azidi kustawi kwenye utajiri na fedha. Kwa sababu dhambi, tamaa huzalisha kitu kinachoitwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo anaposema kwamba katika roho, kwa maana sema, kwa maana mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Roho huwa siku zote nakwambia usifanye, usiende, usinunue hichi, utaharibu, utafungwa, utakufa. Acha, don't try this. Usijaribu kugusa hichi, usijaribu kucheza na moto. Roho Mtakatifu, usifanye. Yaani anakemeaga hivyo, tusifanye. Ila kimwili, kula bwana, kwani nini? Kwani nini? Fanya bwana, iba kidogo, hutaonekana kwenye mtandao. We iba tu, iba, chukua, chukua tu. Kwani kuna shida gani? Si unaona na fulani amebarikiwa, amejenga, ana majumba, kwa sababu anaiba. Na wewe mjinga, kaa kwenye ofisi hiyo, utatoka maskini. Na kuna kitu fulani anasema chukua zako mapema. Si ndio kuna msemo fulani? Kuna miaka ya nyuma kwa anasema hivyo. Sijui kama haipo tena mimi. Hiyo ishapotea hiyo. Chukua chako mapema haipo tena. Kila kitu kwenye system. Ila watu wa IT nao wajanja wajanja wanapitisha mambo yao. Ila wakakamatwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukiona sauti inakwambia ufanye jambo baya, ujue huyo ni shetani anakushawishi. Kimbia.
Amen.
Likimbia leo wazo au anza kuita blood of Jesus, damu ya Yesu, damu ya Yesu, washing me, washing me in the heart, washing me. Yaani mwambie damu ya Yesu inioshe ndani ya moyo wangu, nisiingize kitu kinachoitwa nini? Tamaa. Hatutazitimiza tamaa za mwili kamwe. Maana utakula hichi, utaendesha gari nzuri, utanuna na hichi, lakini mwili unakwambia hivi, bado. Tabia ya mwanadamu iko hivi. Mchungaji Lameck nafikiri mashahidi na watu watumishi wengine wapendwa tulioko mahali hapa. Ukishaanza kuwa na fedha unatamani iongezeke. Uongo?
Kweli.
Hakuna mtu aliyeridhika na nini?
Fedha.
Na fedha. Ukianza kulipwa milioni 5 inaenda kulingana na matumizi ya nini? Ya milioni ngapi? Na maisha yako yanafanya nini?
Yanaongezeka.
Yanaongezeka viwango na thamani. Hiyo ndio standard ya maisha kwa kila mmoja. Lakini ulivyokuwa unapata 300,000 na uliishi kwa 300,000 hivyo kwa viwango vya 300,000, akili yako imeishia hapo, uwezo wako umeishia hapo, kiwanda cha kuzalisha mawazo kimeishia hapo.
Tatu.
Lakini tunapozidi kuwa na baraka na viwango vya baraka vinaongezeka, sio vibaya. Maana utanunua hichi na hichi na hicho, sababu tayari kiwango kimeongezeka, na unatamani kama una milioni 5 basi upate 5 nyingine, na akishapata 5 nyingine anakuwa na 10, atatamani apate 5 nyingine ili awe na 15. Viwango vinaongezeka, ndio mwanadamu. Na wakati mwingine hujawahi kuona kwamba umemsomesha mtu alikuwa na shida wakati anasoma. Tuliona kwenye maisha ya familia nyingine, amesomeshwa na ile familia vizuri, amepewa fedha nzuri, anaenda kusoma shule, alikuwa na viwango vibaya, na yeye unakuta sasa anaanza kutamani zaidi ya, anaanza kutamani vitu vingine. Kwa hiyo ndio maana Biblia inasema kwamba tamaa ya mwili inaleta shida kwenye mioyo, lakini nimesema tamaa ya rohoni huleta baraka katika maisha ya mtu. Mithali sura ya 10, ukisoma katika kitabu cha Mithali ile sura ya 10 mstari wa 3. Mithali 10 mstari wa 3 nasema hivi. Mithali sura ya 10 mstari wa 3 nasema, Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia mbali. Umesikia? Ngoja nisome vizuri. Nisome hivi. Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na nini? Sema na njaa. Nafsi ya mwenye haki ife na nini? Ninaongezea, wala watoto wake kuokota mikate wapi? Wakiomba mikate wapi? Maana Bwana hataiacha nafsi ya mwenye haki ife na njaa. Koma. Pale kuna kaneno kwenye Biblia imewekwa koma. Kwamba kaneno kamejitosheleza, ndivyo Mungu alivyo. Anasema hivi, bali tamaa ya mtu mwovu huisukumia wapi? Mbali. Inasukumwa. Mungu anasukuma kwenda zako huko. Unajua mtu anasukuma, anasukuma. Hivi mtu akikusukuma una balance. Mtu anaposukuma na kusukuma ghafla wakati hujajiandaa. Mwingine anaweza akapepesuka au akaanguka chini akavunja mguu au akaangukia kichwa, maana amesukuma ghafla, hajajiandaa. Ndio maana Mungu anasema mwenye tamaa nafsi mbaya nafsi yake inasukumiwa mbali. Yaani kusukumiwa mbali, Mungu anakuacha, Mungu anamwacha yule mtu. Bali tamaa ya mwenye haki, habari njia ya mwenye haki hata kufa na nini? Na njaa. Utaachwa. Rizika na hicho unachokipata, mshukuru Mungu. Kama ni kidogo, mwambie Mungu, naomba niongezee chupa ya mafuta. Ni saa ya baraka yangu sasa. Ile sitatumia shortcut. Mungu anasema hivi, huwainua watu tukufu hadi. Hiyo ndio formula ya kiroho, utambue hilo. Hatoki from up, hatoki down kwenda up. Yaani hatuwezi kutoka chini mapema na kunyanyuka. Unaenda progress baada ya progress, maendeleo baada ya maendeleo. Mungu anasema atakuinua kwenye utukufu mdogo kwenda kwenye utukufu wa kati mpaka utukufu wa juu. Hiyo ndio, yani ndio vitu vitatu vya Mungu: utukufu mdogo, wa kati na wa juu. Kuna vitu type hizo, type ziko tatu. Anaanza kwenye utukufu wapi? Mdogo, wa kati na wa juu. Sasa jiulize, bado uko kwenye utukufu mdogo, una struggle, na huu unasababishwa na unyenyekevu kama mtumishi alivyosema. Kuna baadhi ya wenzetu walijibu hapo, upendo, kutoa sadaka, utii, nidhamu. Mungu anaweza kusema na wewe, anaweza kusema na mtu. Sasa utukufu unaongezeka, anakupa watu wa utukufu wa kati watakao kuletea taarifa njema. Lakini ukiwa na utukufu mdogo, bado ukiwa utukufu bado mdogo, utaletewa taarifa na watu waliochoka choka kwanza, wenye ka utukufu kale kale kadogo, watu kugewe mawazo yale yale madogo. Lakini Mungu akishatengeneza utukufu wa kati, anakuletea watu wenye life, wenye status ya viwango vya katikati, ambao wanaweza kukutia moyo, wana uwezo mkubwa mkubwa kidogo, hata vitu vyao ukiviona ni vikubwa vikubwa, vinaenda vizuri. Wanakuambukiza ule upako, wanaambukiza hilo wazo, wanatengeneza hicho kitu, wanabadilisha kiwango cha mawazo ya kuwa dormant, wanatengeneza kiwango cha hali ya juu. Baadaye wale wanapita, unatoa watu wa status nyingine wenye utukufu mkubwa, unaketi na watu waliofanikiwa zaidi. Watakwambia, ndugu yangu, hebu ulichonacho kifanye utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni utukufu wa Mungu unaongezeka katika maisha ya mtu. Zaburi ya 78 mstari wa 18. Andika haya masomo tunapoenda karibu na kumaliza. Hiyo Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 na mstari wa 18. Tutaona hapo neno la Mungu likisema. Zaburi ya 78 mstari wa 18 nasema hivi: wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao.
Wakafanya nini? Wakamwamini Mungu kwa mioyo, wakafanya nini? Wakamjaribu nani? Mungu. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula cha nini? Cha tamaa zao. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao ili watake. Anaposema chakula cha tamaa zao, kuna watu walifungua huduma kama sehemu ya tamaa ya fedha. Lengo si kupeleka mwili wa Kristo. Na ndio maana unaweza kukuta makanisa ya namna hiyo, ikifika kwenye eneo la sadaka ni shida, vita inanyanyuka, changamoto zinaongezeka, kila kitu ni cha kwake. Hakuna akaunti ya kanisa, akaunti ni ya yeye. Akifa amekufa na hela. Si wapo? Wapo hawapo? Tamaa zake mwenyewe. Fedha ya madhabahuni inaingiaje kwenye akaunti yako? Sio ni akaunti ya Mungu, ya kanisa. Kwa hiyo yeye yuko kwa ajili ya maisha yake, haangalii ministry pastors, watumishi waliotumika madhabahuni, hauangalii. Anachoangalia yeye ni selfish. Hujawahi kuona huduma za namna hiyo? Mchungaji anajiangalia tu, shikana kwamba yaani huduma imeshabarikiwa, ina shekeli kwa ajili ya kupeleka injili, kwa ajili ya kuhubiri, amekusanya fedha, wako tu mjini, wanaongeaongea tu mjini, wakati vijijini kunafanya nini? Kuna fukuta moto, watu wanateseka na mapepo. Wakati sisi tunatafuta Mungu atupe fedha tukahubiri injili vijijini kule. Hayuko tayari, anaona kama hela yake itapungua. Sio yake, sadaka za watu. Hayuko tayari kusapoti watu wanaofanya kazi pamoja na yeye. Mchungaji wake alio chini yake, wale ministry pastors wana shida, wamechoka. Mkaangalia wapendwa, angalia, nijifunzeni hicho kitu. Na wanakusanya the lot of the money. Lakini angalia hata wale walioko karibu na mchungaji hawafanani na yeye, wamechoka, hawahudumii shika na kwa sisi. Nazungumza kwa huduma ambazo tayari Mungu ameshaachilia baraka. Hivi hawa ndio wako na huyu pasta wao, mbona kama hawafanani? Ya tayari pasta huyu au mshika maono anaonekana kwamba huyu anataka yeye mwenyewe tu. Hiyo ni dhambi, tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye roho wa Mungu anataka watu nyumbani kwake washibe. Ataangalia watoto wake wa kiroho wameshiba. Mimi nashangaga sana makanisa mengine haya. Praise team wanaona kama sehemu ya kikundi cha wapuuzi. Kumbe sehemu ya praise team ni sehemu ambayo ni nyeti, wa kwenye ufalme mmoja wanavuta uwepo wa Mungu. Yaani ningetamani nione mchungaji ambaye anatunza praise team kama watoto wake wa kiroho. Akiwaambia kaeni mle wale vizuri. Unaishije? Tunakuwezesha uishi vizuri mwanangu. Unatumika unashia kwa Mungu. Tunatambua huduma ya kila mmoja na waombaji ambao wako mstari wa mbele wanaombea kanisa. Hao ndio wanaopaswa kula madhabahuni. Mtendakazi anastahili posho wapi? Madhabahuni, ili akae akiwa na furaha. Yaani ukitoka nyumbani unasema kweli naenda kwa baba. Tunatumika lakini Mungu anashuka, lakini kweli Mungu yupo, lakini makusanyiko ni mengi tunayafurahia. Je, hao walioweza kuwahudumia watu wote sawa? Je, hao ulioota nao moto pamoja mnaishi? Baba, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa kutaona majira haya, tunalinua jina lako. Umetuumba katika hali ya mwili, asili ya mwanadamu, mwili wake utamani mambo makubwa, utamani yaongezeke zaidi, hata kama ulishampa kwa viwango vya kumtosheleza. Naomba tusaidie Bwana Yesu, tuweze kuzishinda tamaa za mwili. Watoto wako washinde tamaa za mwili, tamaa za mwili zinazotesa nafsi na roho. Tunazifunga kwa damu ya Yesu. Kila pepo la tamaa, tamaa ya uzinzi, tamaa ya uasherati, kiburi, tamaa ya kutaka fedha ya kumwaga damu, tamaa ya fedha ya dhambi, Tamaa yoyote ile ya mavazi na uharibifu wa fedha, kuto kutunza rasilimali mali kwa tamaa, kila kinachopita mbele ya macho yake chafaa, hata kama si majira yake wakati wake. Na vunja hiyo roho imwachie kwa damu ya Yesu. Na vunja hiyo roho iachie maisha yako na thamani. Tamaa ya madaraka, watu kwenda kulogana kwa waganga wa kienyeji ili mmojawapo afe kazini ili achukue nafasi na kukalia hicho kiti. Hiyo tamaa na hiyo roho tunaifunga kwenye ofisi zote za nchi ya Tanzania kwa damu ya Yesu Kristo hai. Na ulimwengu mzima, tamaa zozote zile. Mungu simama katikati yetu. Tunahitaji neema yako, taji mkono wako na baraka zako sio upande wetu. Uinuliwe Bwana, ubarikiwe Bwana Yesu. Jina lako ni kubwa mno, jina lipitalo majina yote. Kila tamaa zikapate kushindwa kwa damu yako Yesu Kristo. Saidia watoto wako, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu aingie ndani yetu, tupe nguvu ya Roho Mtakatifu akasema katikati yetu, ni kwa utukufu wako na kwa neema yako. Amen. Fungua maisha yako, fungua kila kitu cha kwako, fungua baraka za kutoa na ulinzi wa kimbingu kwenye maisha yako, barikiwe. Pokea kufunguliwa kwenye maisha yako kwa damu ya hai, pokea kufanikiwa kwa damu Kalvari, pokea kufanikiwa kwa damu ya hai, pokea kufanikiwa kwa damu ya hai, pokea kufanikiwa kwa damu ya hai, pokea kufanikiwa kwa damu ya hai. Inaachilia nguvu ya Mungu pite ndani yako, pokea kufanikiwa kwa damu ya hai. Kila utakachofanya kifanikiwe kwa damu sana ulinzi wa kimbingu. Pokea kufanikiwa kwa damu sana katika kukua kwako kwa damu sana hai. Pokea kufanikiwa kwenye utumishi wako na huduma yako kwa damu sana hai. Na kila ushindi na thamani upate kibali kusikilizwa kila eneo kwa damu sana hai.